Kama ni mpenzi wa boxing, yani zile ngumi za ulingoni, basi huenda ukaona mapya haswa kwenye upande huo. Msanii wa Bongo Flava huyu kutokea Konde Music Worldwide, tumeona kabisa siku hizi amekuwa akifanya mazoezi sana sana kuweza kujiweka fiti na kujiweka fresh kabisa. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram, kuna siku moja hivi aliwahi kushare ujumbe, na ujumbe huo umeibua maswali na kupelekea mpaka watu wengine kuamua sasa kutaka kuzichapa naye. Unajua ilikuwa hivi, huyu ni Harmonize aliandika hivi, lakini katika ujumbe huu alishare pia na video akiwa anafanya mazoezi akiwa na mwalimu pale anamfundisha jinsi gani ya kurusha ngumi na vitu vingine kama hivyo. Sasa yeye aliandika ujumbe huu hapa: yeyote anayejiona ana matatizo binafsi na mimi tukutane kwenye ring. Yani alimaanisha kwa yeyote ambaye anajiona ana matatizo na msanii huyu wa Bongo Flava, basi wakutane kwenye ulingo waweze kuzichapa. Tumeona hii si ngeni hivi sasa Afrika. Hivyo juzi juzi tu msanii kutokea huko South Africa Cassper Nyovest aliingia ulingoni na kuzichapa, japokuwa alishindwa, lakini iliibua hisia kubwa sana kwa wadau mbalimbali ambao wanafuatilia industry. Sasa hiyo huenda ikawa imempa nguvu huyu msanii mwingine kutokea hapa Tanzania, msanii wa Bongo Flava. Huyu ni RHINO. Huyu msanii alikuwa anapatikana na kundi la The Mafik, kama utakuwa unampata vizuri. Msanii huyu amejitokeza na kusema yuko tayari kuzichapa na msanii huyo wa Bongo Flava Harmonize, na hana tatizo, na hata kama angekuwa na matatizo basi ni sawa tu, lakini yeye yuko tayari kuzichapa na Harmonize. Nitakusogezea hapa sauti yake uweze kumsikia msanii huyo akiongea jinsi gani anavyomtamani Harmonize au kuingia kwenye ring na Harmonize. Na hii ni baada ya msanii huyo Harmonize kujitapa kwamba yeyote mwenye matatizo na yeye basi waingie ulingoni. Msikie huyo hapa.
Kiukweli ni kwamba tu niko tayari, niko tayari. Kuwe kuna tatizo, kuwe hakuna tatizo. Ni unaona mwanaume anapotamba kwenye industry kwamba anaweza kufight, na uwezo wake wa kufight ni mdogo. Ukimwangalia kabisa ni mtu ambaye hawezi kupambana. Kwa hiyo kama aliamua kutoka mbele ya hadhara na kusema kwamba kwenye industry kama kuna mtu ana chuki naye yoyote tukutane ulingoni. Sasa mimi naweza nikana na chuki naye au sina chuki naye pia, lakini mimi namtaka ulingoni vile vile kwa sababu unajua anajikuta tembo sana. Sasa huu tembo huu inabidi tukutane tu ulingoni, tumkande at least anaweza akajifunza kitu pia, umenielewa? Kwa hiyo namtaka pia. Mimi nafikiri ni mtu wa kwanza ambaye nimetangaza nia na niko tayari. Kwa hiyo atangaze tarehe, siku na wapi nikutane naye, mimi niweze kumkanda hizi, niweze kumfundisha adabu, nimfundishe namna gani ngumi zinarushwa. So hivyo mtoto anavyotuletea.
Bwana, huyo ndo RHINO kama ulivyomsikia hapo, anamtaka kweli kweli Harmonize waingie kwenye ulingo. Hem, tuma komenti yako hapo, unadhani ni nani ambaye atashinda shindano hili endapo akiingia kuzichapa kati ya RHINO na msanii Harmonize? Wote hao ni wafanya mazoezi, nadhani hiyo ndio inawapa jeuri kidogo. Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha tu umesubscribe, comment pamoja na kulike. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tunaendelea wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.